Wanawake TV.
Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Balozi wa China hapa Tanzania kwa kutenga muda wake kuja kushiriki nasi tukio hili muhimu, na kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nichukue fursa hii kumshukuru sana kwa heshima kubwa ambayo yeye Mheshimiwa Balozi pamoja na nchi yake ya China wametupa sisi zawadi ya vyerehani 425 na mashine za kutotolesha vifaranga 250 kwa ajili ya kuwapelekea wanawake wa Tanzania wanaopambana kutafuta maendeleo ya kiuchumi kadri Rais Samia Suluhu anavyotuongoza. Makofi kwa watu wa China tafadhali. Mheshimiwa Balozi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na China zimekuwa na mahusiano mazuri ya muda mrefu, na tukio la leo ni mwendelezo wa mahusiano mema kwa watu wa China na Tanzania. Taifa letu chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, linathamini ushirikiano huu na msaada wa vifaa hivi ambavyo mmevitoa kwa nchi yetu kuwapelekea wanawake wetu wanaopambana kutafuta maendeleo, na hiki ni kielelezo cha upendo wenu kwa wanawake wa Tanzania. Asanteni sana. Hivyo nikiwa kama waziri mwenye dhamana na masuala ya wanawake, kwa niaba ya wanawake wote ninaowaongoza na tukiongozwa na mama yetu mwenyekiti Mama Mary Chatanda, mimi kama waziri, yeye Mama Chatanda atasema ya kwake, nasema tuwapongeze sana watu wa China, asanteni sana. Tumesikia historia nzuri ya ushirikiano na misaada ya ushirikiano ambayo imeendelea kutolewa, ameisema balozi hapa kuanzia miaka 2022 huko nyuma, na hata leo tunaendelea kupokea ushirikiano huu, kwa maana kwamba na sisi tutaendelea kushikamana nao, kushikamana na ofisi yake ili kuhakikisha kwamba umoja, ushirikiano na upendo huu unaendelea, na siku moja hawa wanawake wetu wa Tanzania wao wenyewe wakikusanyika, pengine watakusanyikia hata China kwenda kutembea kuyaona haya maendeleo kwa macho yao yakitoka kwa wanawake wa China. Kwa hiyo tupongeze sana hii remarks ya Mheshimiwa Balozi, inatutia moyo wa sisi kuendelea kupiga mbio za kuimarisha mashirikiano.
Napenda kuushukuru ubalozi wa China kwa zawadi hii ambayo tumeipokea leo. Sote tunatambua kuwa katika kufikia asilimia 50 kwa 50, moja ya nyenzo muhimu ya kufikia huko ni uchumi imara, uchumi wanawake wanaweza kufanya vizuri katika siasa. Naona ubalozi wa China kwa kupitia China All Women Federation kiuchumi mmelitambua hilo na kutuwezesha wanawake. Tunawashukuruni sana, asanteni, asanteni sana. Kipekee nachukua fursa hii kuushukuru balozi wa China kwa kuikumbuka UWT kuwa kati ya wanufaika wa zawadi hizi. Sisi kama UWT, kwa kuzingatia kuwa sisi kama wanawake tuna jukumu la kuendeleza mradi huu kwa ustawi mkubwa ili kuwa na uchumi imara na hatimaye tuweze kujisimamia na kujitegemea kijamii, kisiasa na kiuchumi.
In China, it is often said that women can hold up half of the sky. This is the words from our founding father of the leader, Chairman Mao Zedong. And during the 2.5 years since I came to work in Tanzania, I have personally felt that Her Excellency the President, Dr. Samia Suluhu Hassan, attaches great importance to the work concerning women and witnessed women's development in Tanzania and made acquaintance with many smart and diligent women leaders, including Honorable Gwajima and the women's And the women leaders in the high tables and at present here today.
Wanawake TV.